Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.
Matendo makuu ambayo ameyafanya katika kijiji kile cha Heru Juu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae mahali hapa, tunatakiwa kutoka huko, kuna kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafikiri wanatamani kama mikutano kama hii iendelee mara kwa mara, watu wamefungwa. Ipo nguvu inayotembea katika kijiji kile, isiyo nguvu ya kawaida. Lakini tunamshukuru Mungu kupitia nguvu ambayo Mungu amempa baba yetu askofu, sio nguvu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuendelee kumwombea kwa sababu kazi aliyo nayo ni kubwa sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ametupigania katika mambo mengi sana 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 sana. Lakini zaidi ya yote tunashukuru kwa ajili ya wana maombi ambao walibaki wakituombea na kanisa pia kwa ujumla ambao walibaki wakituombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ambayo umetuombea ni maombi ambayo yamefanya kazi kubwa sana na yamezaa matunda makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimshukuru Mungu kwa kuwa amenipa kibali cha kusimama hapa mbele ya watumishi wake kwa kushukuru yale ambayo ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Tuliondoka kutoka hapa kwenda Kigoma Kasulu Heru Juu. Mungu amefanya yaliyo mengi zaidi, na najua ni kwa maombi yenu, kwa sababu mpango wa shetani ulikuwa sio mzuri, na ukiona Mungu amenichagua kwamba nendeni sehemu fulani, ana makusudi na kule alikokutuma. Haleluya. Nimeona mambo mengi sana, yani kwa mimi nimeona mambo mengi kwa sababu mimi ndo nilikuwa niseme kwamba mshika mkoba wa askofu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinichagua ili niweze kufanya hiyo kazi.
Amina.
Wakati tumefika pale, mimi ndo nilikuwa namuendesha askofu. Sasa wakati namuendesha, nimeona mambo mengi na mengine Mungu ametusaidia hayakufanikiwa. Ilikuwa siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa siku ya tatu, asubuhi mapema niliamka nikajiandaa kwenda kumchukua askofu kambini alipokuwa anakaa. Baada ya kwenda kumchukua kumleta kanisani, niliona mambo makubwa sana, sababu nilipaki gari sehemu ambapo muda wote ilikuwa inawekwa, na nikapaki, nikatoa na ufunguo kabisa, nikaweka parking vizuri kama ambavyo huwaga na paki, nikaweka ufunguo kwa sababu askofu alikuwa ameenda madhabahuni pale kwa ajili ya maandalizi ya semina, na mimi nilitoka pale nikaenda kanisani, tukaanza sifa. Baada ya dakika 5 niliona mchungaji wa pale anakuja kumuita mchungaji askofu. Baada ya hapo na mimi akaniambia njoo. Nilipoenda kutoka kwenye ibada akaniambia gari ulipoiweka haipo. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli niliangalia gari nilipoiweka haipo, imeshaondoka.
Amen.
Sasa wakati ninaenda watu walihisi ni yule dereva ndio yumo, wakaona gari inaondoka. Baadaye kusema kwamba ipige kona iende barabarani, ikanyosha moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya shetani ile nashangaa mpaka nilitetemeka, nikasema Mungu wangu, ina maana kwamba ni nini?
Amina.
Askofu alipotoka pale akaniuliza funguo iko wapi? Nikamwambia funguo hii. Ulipaki vizuri? Nikasema ndio. Akasema twende tukaona. Kwenda nikafungua mlango kuangalia gari iko vizuri. Sio kwamba nilisema kwamba labda nimeacha funguo mle, lakini Mungu ni mwema, alitupigania. Baada ya kuweka funguo kwenye gari ikakataa hata kuwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Mungu ni mwema. Wakasema ngoja, askari pale akaja akanishika shati, sababu kwenye tukio lazima penye mzoga lazima tai wawepo. Sema amina. Sasa baada ya pale nikaona askari tayari wapo, sikujua pale kituoni hawapo, lakini ghafla wakaonekana.
Amen.
Wakaniambia dereva nani? Nikasema mimi. Akashika shati akasema, nikasema ngoja mimi mwenyewe hapa, yaani ni zaidi ya gari, maana mimi mwenyewe natetemeka, niko hoi hapa, sababu tayari chombo ni chombo moja cha watu, halafu mimi ndio nilikuwa naendesha. Maana mpango wa shetani ilikuwa nini? Inaonekana ilikuwa labda askofu huyu angekufa atakufa kwa kweli, kwa sababu mpango wa shetani sio mzuri. Au dereva mwenyewe anayeendesha huyu mtumishi wa Mungu ni nani? Kumbe shetani alikuwa mtumishi anaendesha mtumishi.
Naye ni mtumishi. Amina. Sema amina.
Amina. Amen.
Baada ya nani askari kunichukua, askofu akamwambia ngoja kwanza njoo ushuhudie. Askari mwenyewe akaangalia gari akakuta kumbe iko hivi. Akasema basi kama ni hivyo natakiwa muombe. Akasema bwana tafute nani usafiri gari ije kuwavuta. Lakini wapale wakasema hamna, sisi wenyewe tutafanyaje? Tutaisukuma. Mungu ni mwema, waliisukuma. Ilikuwa kabisa yani sijui nisemeje, sababu isingekuwa ule ukuta wa nani kama ule pale gari maana yake ilikuwa inaondoka. Lakini Mungu ni mwema, tumeona mambo mengi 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 ya ajabu. Wale wa Heru Juu pungeni mkono namna hii. Bwana mko vizuri, Bwana awabariki. Inatakiwa hii injili ambayo mnaiomba hapa muipeleke kule. Yaani kule kunatakiwa injili ya kweli.
Amina.
Mpaka wengine wanatamani. Askofu ngoja nizungumze hivi. Yaani baada ya kufika hapa na Dar es Salaam amenipigia simu akasema shetani ana hasira. Kuna mwanamke muumini wa pale alikuwa yuko hospitali, amefanyiwa operation, alikuwa na mimba, amefanyiwa operation ya kwanza, wakamtoa mtoto. Walipofunga pale paka tumbo likavimba, wakarudisha tena, wakafunga tena, tumbo likavimba. Matokeo yake amefanyaje? Amekufa. Mwingine tena ambaye ametoka Kigoma kuja pale, muumini wa pale, wakanipigia simu naye pia amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hiyo ni vita ambayo asili ya shetani kwamba hawa ambao nimewakosa ngoja niteketeze hapa. Lakini Mungu ni mwema, ametushindia na tunazidi kuwaombea wale ili Mungu azidi kuwashindia. Bwana awabariki.
Makofi hayatoshi kwa Yehova. Hebu sema watashindana lakini hawatashinda. Rudia tena, watashindana lakini hawatashinda. Ndivyo ilivyokuwa na Bwana alitenda mambo makuu. Kweli Waheruju wako vizuri, wako vizuri katika nguvu za giza, lakini tuko vizuri zaidi katika nguvu za Mwana Kondoo. Oh, haleluya! Imetokea kama ilivyokuwa Tanga. Kwa Tanga, siku moja nimetoka kwenye mkutano ninarudi, aliyekuwa amekaa, nilikuwa naendesha mwenyewe, aliyekuwa amekaa kiti cha kushoto mbele, nilifungua milango, lakini ule mlango haukufunguka. Haukufunguka kwa zaidi ya dakika 15, na baadaye ukafunguka. Lakini nilipotulia katika chumba, sauti ikaja ya kwamba ni mimi mwenyewe nilifunga mlango kwa sababu yalikuwepo majini yametumwa mlango, yalikuwa yakisubiri kuingia kwenye gari. Nilikuwa nikiyazuia. Haleluya! Kwa hivi Heru Juu ndivyo ilivyo. Walitaka wafanye vita na mwana wa Yesu na mwana wa Mungu, na itakuwa walituma majini, lakini hayakuweza kuingia wakati nimekalia kile kiti. Na baada ya kuwa tumeshuka na kuingia kanisani, yaliingia na yakakuta hakuna mtu, yakasukuma gari yalivyoweza kusukuma, maana gari ilitoka kama hapa kanisani ikavuka barabara, unavyoiona barabara, na pale kuna barabara kubwa tu ambayo inakwenda Manyovu mpaka Burundi huko. Kwa hiyo ikavuka barabara ikaenda kusimama upande wa pili. Hakuna mtu iliyemgonga kwamba anatembea barabarani, wala hakuna gari iligonga naye kwamba linakatiza. Kwa hivi nilivyoambiwa njoo angalie gari, kitu cha kwanza nilienda kuangalia imezimwa vizuri, imezimwa vizuri, iko kwenye handbrake. Baadaye nikasimama kwenye mkutano nikaambiwa wamechokoza nyuki. Kabla ya hapo walikuwa wametuma watu watano kunichukua. Wanaweza kumchukua Eliasafi kweli huyu wa leo? Labda miaka 20 iliyopita ama 30 iliyopita. Sio huyu wa leo, huyu achukuliki. Haleluya. Walituma watano wakati tunafanya maombezi, ambiwa nenda. Eti na wenyewe wanakuja kuombewa. Naombewa moto, wanatamani kuingia ardhini. Na kila niliyejua pale anaambia mwambie akusubiri kule. Wawili wakatamka tulitumwa. Tulitumwa. Baada ya moto kuto kukauka wakasema wenyewe. Haleluya. Bwana alitupeleka kuwafungua watu waliofungwa.
Kuzimu ipo, wachawi wapo, uganga upo, watu wanateseka. Ndio maana tumejibu hapa swali ya kwamba wakati mwingine baraka zinazuiliwa, shetani anatupinga. Haleluya! Basi ipeleke injili zaidi tena na tena, mahali ambapo watu wamefungwa, mahali ambapo wanaabudu nguvu za giza, mahali ambapo watu wanateseka. Tulifanya kazi kubwa na washukuru Eden Choir. Wakati mwingine na wao walikuwa wanasimama wanaanza kwa moto moto, toka madhabahu za kuzimu, anguka. Maana watu wengi wengine hata waombaji wameshaishiwa nguvu, wachungaji hawaonekani walipo. Haleluya! Saa 12 mpaka saa 3 usiku, mimi nikamwambia vijana, simameni, nyosha mkono tu, watu watapokea uponyaji na nguvu za giza zitabomoka. Mngemwona Vanessa siku hiyo, eti ulimwona siku hiyo? Haleluya! Nikasema kumbe vita ikija, kila mtu anashika silaha, kila mtu anashika silaha, walishika silaha na Bwana awabariki sana. Kazi yenu ni njema. Inawezekana kile mlichokifanya nyinyi wenyewe hamwezi kujua kwamba ni kitu chenye nguvu, chenye thamani, mkajidharau, mkajishusha, mkasema ilikuwaje. Lakini mimi ambaye nilikuwa nikiwaona mkiimba, mkitumika, nilimshukuru Bwana kwa ajili yenu. Wana maombi, Mungu awabariki sana sana. Mke wangu akanipigia simu akasema, unalala wapi? Maana nimesikia unaniambia hivi na hivi, uko peke yako, basi mlale maaskofu wawili. Baba, nalala na Yesu. Haleluya! Huyu Yesu ana nguvu. Huyu Yesu halinganishwi na yeyote. Usimwache Yesu, mtafute Yesu. Nimekuja na mzigo mkubwa, mambo mengi nimeandika, wala sijui nitakamilisha lini, ya mateso ya watu kwa sababu ya uchawi na uganga. Amina. Ninaomba ushuke chini. Samuel, shuka chini. Jambo la pili kabla hatujaenda kuabudu linamhusu Samuel Enos. Wangapi wanamfahamu Samuel Enos? Okay, nimemwomba ashuke chini kwa sababu wapo baadhi ambao hawamfahamu. Amen. Wangapi wanafahamu habari ya pete hii? Jumatano moja kabla hatujakwenda Kigoma, shushe mikono, inashukuru. Kijana huyu ambaye yeye alifanya kazi upande wa pili, upande wa kuzimu, upande wa joka, akiwachukua watu, akikutaka wewe uende kuzimu ni sekunde moja. Akiwataka wachungaji anawachukua. Ni yeye aliyekuwa anawapa wachungaji maji, anawapa chumvi. Kwa hivyo wanaokanyaga mafuta, wanaokunywa maji, sijui chumvi, ilikuwa ni kazi yake. Anaenda kwa yule mkuu wa bahari anawapelekea. Kwa hivyo sisi tuna uthibitisho wa mtu amefanya kazi hiyo zaidi ya miaka 10, lakini Bwana amemuita, na wengi mnavyofahamu anaishi nyumbani kwangu kwa sababu Bwana ametoa maelekezo haya. Maana kuzimu inaendelea kufanya vita. Ni mtu ambaye nyuma yake kuna watu wengi sana. Kwa hivyo anatamani ya kwamba ateleze arudi, na kuwepo nyumbani mwangu ni kwamba atakuwa ndani ya wigo ama wingu la nguvu ya Mungu. Kwa hivyo siku hiyo Jumatano aliomba kwenda kutembea kwa babake mdogo Chanika, na wakati anakwenda akiwa kwenye gari lilipanda jini kumfuata. Kwa hivyo wanajua yuko hapa, yuko pale, na likataka kumvika pete hii, akakataa. Mara ya kwanza akakataa, na jini likamwambia usipokubali utapata shida. Baada ya muda kidogo ilitokea ajali, ile gari ikapata ajali, ikaanguka kwenye mfereji, hakuna aliyeumia, watu wakatoka na yeye akatoka, akapanda gari jingine na jini likapanda gari jingine. Mwanamke mrembo, nywele mpaka chini huku, akamwambia vaa pete hii, akakataa. Lakini kilichotokea kwa nguvu za kuzimu, akapooza mkono wa kushoto. Kwa hivi Jini lile likamvika pete kwenye kidole cha ndoa. Alipata neema ya kukumbuka kwamba huko ninakokwenda sina msaada, na ilikuwa Jumatano, akasema nitarudi kwenye ibada kwa sababu leo kuna ibada. Akarudi. Alipofika mtumishi wa Mungu mzee Pakia akanipigia kwamba niko na Samuel, kimetokea 1 2 3. Nikasema ni sawa, wakati wake wa kuwa peke yake haujafika na kuzimu inamtafuta. Pete hii hakuweza kuitoa, asingeweza kuitoa mtu yeyote, wala yeye hakuitoa. Kwa hivyo tulikuja kuitoa katika ibada jioni. Tumesafiri sasa kwenda Kigoma. Nyuma yangu wa nyumbani kwangu akanipigia simu, alinipigia Tuleni akasema amevishwa tena pete. Lakini sababu pia alitoka nyumbani nje ya fence akaenda kufanya kazi fulani hivi huko, akakutana tena nasema na mtu asiye na mwili, akamvika pete, na ile pete ikaonekana, walipiga picha wakanitumia nikiwa Herujuu, lakini hiyo pete ikapotea. Ilikuja mara mbili. Mara ya kwanza yenye chapa ya mtu, sura ya mtu, zina chapa tofauti. Naona hii ni chapa tofauti na kuna nyingine iko mkononi mwangu hapa, tega sikio. Kwa hivi nikaongea naye, akasema ni kweli imevikwa pete, sababu ni 1 2 3, na pete hii imekuja ikaondoka, na imekuja nyingine yenye alama tofauti nayo imeondoka. Kwa hivyo nikaongea na waombaji na nikamwambia mtumishi wa Mungu Daudi Saidi kwamba atakwenda kumwombea kwa sababu pete ni agano. Alafu kwenye kidole cha nini? Unajua Biblia inasema katika Isaya 54:5, muumba wako ni mume wako. Maana yake ni kwamba alikuwa anaunganishwa tena na shetani, kuwa wake, kuwa mtumishi wake. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa hivi niliporudi siku ya kwanza nimechoka, ile saa 7 usiku, saa 6 tumefika. Siku ya pili nimeongea naye, naye akasema nina imani ya kwamba hata hii pete itaondoka. Kwa hivyo ilikuwa kama saa 6 usiku, mwambia njoo tufanye maombi. Hivi alivyo hana pete, tukauita moto wa Bwana, na ile pete iliyojificha kwenye mwili ikaonekana. Karudi. Hebu sema njoo. Rudia tena njoo. Hii hapa. Kwa hivyo hii ya kwanza ambayo ilionekana na alivishwa hii, na chapa zinatofautiana ambayo haikuonekana, lakini Bwana alituma malaika wakaiondoa ilikofichwa, ikaja kwenye kidole. Nikiona hivi wakati namwombea, kwanza nilipokuwa naomba, nimeshika mkono wake wa kushoto ambao ulikuwa na pete, alianguka chini, kwa sababu mkono wangu ulikuwa kwenye mkono wake, kwenye mkono wa pete. Kwa hivyo kukawa na moto, ikawa kama anashindwa kusimama. Nikatoa mkono kwenye mkono wake wa kushoto. Kwa hivyo nikaomba tu hivi, ndipo pete ikaja na kaanguka. Haleluya, naomba pete hii. Lakini lipo jambo jingine. Kwa nini? Yaani ukishika lazima kidogo uwe vizuri. Maana mimi naziweka kwenye koti. Haleluya. Na yuko nyumbani kwangu ili Bwana atende kazi, hata kama hakuna maombi, hata kama sitaomba, lakini nguvu ya Bwana ipo. Huyu alikuwa juu sana katika ulimwengu wa giza. Yaani kama ni vyeo unaweza kusema ni askofu. Alikuwa anamjua shetani na alikuwa na elimu ya shetani, elimu ya kukwambia kitu chochote kuhusu maisha yako na hata unalolifikiria, mambo mengi, kwa sababu alifundishwa na elimu hiyo iliwekwa ndani yake kwa kupitia kitu hiki kilikuwa katika mwili wake, ni kama glory hivi, lakini Ina kakitu hakawezi kupotea. Haleluya. Mekaona haya. Kana nguvu tena, kisha kwamba kimekuwa viwili. Katikati kuna kamduara tena, yaani si unaona hii kama mpira. Ndani kuna kampira tena na kuna maji. Na hiki kilikuwa kinaishi katika mwili wake. Hekima ya kuzimu imo ndani kwenye hiki cha. Kuna kama kajicho kadogo hivi. Ni malaika wa Bwana waliotoa, na ni mambo ambayo yataendelea kufanyika Mungu akimkamilisha kila ambacho kilikuwa ndani yake ili aweze kupambana kuwa na nguvu. Sio zaidi ya wachawi unaowajua, wachawi au waganga, hao ni watu wadogo katika ulimwengu wa roho, ni watu wadogo. Wanatutesa tu, wanakutesa tu, lakini watu wadogo. Lakini nimeyasema haya yote kwa sababu ninaomba mshirikiane na mimi na huyu Yesu tunayemtumikia ili akombolewe moja kwa moja. Moja kwa moja, ili ukombozi ukamilike. Na ndio maana kuna maelekezo akae nyumbani kwako. Sasa ninaomba mtu yeyote yule asimulize mambo yoyote ya kuhusu yale aliyokuwa anayatenda tangu leo. Nimewahi kukataa mtu yeyote yule asinunulie nguo. Mnakumbuka? Yeyote yule, ni mimi mwenyewe ningeweza kununua nguo, kwa sababu kila nguo iliyonunuliwa na mtu mwingine alikuwa anauziwa na majini. Kwa hiyo hata ukifikiri kwamba naenda kununua nguo Kariakoo utakuta ni majini, utadhani ni binadamu. Kwa hivyo nikakataa, ukafika wakati nikaruhusu. Sasa ninakataa mtu yeyote asiongee naye, asimuulize maswali yoyote yale ya kuhusu maisha yake ya kale tangu sasa. Sijui ulikuwa unafanya nini, sijui niambie nini. Wengine mpaka wanauliza, wewe si ulikuwa unafanya kule? Ndugu yangu alikufa labda miaka 3 iliyopita. Yule alikufa kweli au alimchukua? Ni kweli wakati ule alikuwa anajua kila kinachotokea. Alikuwa anaiona dunia kama unavyoona television hivi kwamba tukio hili limetokea, tukio hili limetokea. Wakitumwa wenzake lazima wafahamishe kwamba kule wamekwenda kufanya 1, 2, 3. Na mnakumbuka leo kusema hapa namfahamu kila mtu, si ndio? Hata kama hajawahi kukutana naye hivi katika ulimwengu wa roho alikwisha muona. Mambo hayo asiulizwe tena. Amina. Na mimi nimemwambia labda akikiuka. Sasa akikiuka yeye ni tatizo kwake, akikiuka ninachomwambia. Maana nikisema mimi amesema Yesu. Kwa hivyo ukimfuata ukamuuliza lolote hata kujibu. Amina. Kwa sababu katika kukujibu anakosea. Na Bwana amesema hivi, anakosea, anakwenda kinyume na maongozo ya nani? Ya Mungu. Anakuwa anajirudisha kule. Na Bwana anakasirika. Kwa hivyo ninahitaji ufike muda wa Bwana awe amekamilika na aanze kumtumikia Yesu. Yesu amemtoa kule, na mimi ama sisi tuipata neema ya kwamba amekuja hapa. Maana ameangusha watu wengi, ameangusha wachungaji wengi. Amefanya mambo makubwa. Amejenga ufalme, alijenga ufalme. Sasa Yesu anataka badala ya kujenga ufalme wa giza ajenge ufalme wake. Kwa sababu wewe haumfahamu shetani, unamfahamu kwa juu juu. Yeye anamfahamu A to Z. Amekaa huko. Alikuwa anaishi, hata baba yake nadhani yupo, hayupo. Ni kivuli tu, masaa 24 yuko kule. Kwa hivyo anafahamu kuzimu inavyotenda kazi. Mtu huyu akiwa mtumishi wa Yesu Kristo itakuwa ni moto. Kwa sababu kwanza hakuna kinachomwogopesha. Hata akikutana na kitu gani atasema hata ABCD, si ndio? Atasema hiki ni hivi, hiki ni hivi, hakuna shida. Mwenye masikio amesikia.
Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasaph Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.